Muda sio rafiki na tunamtaka rais azungumze. Mimi bado nipo, nitarudi kuzungumza Moshi kabla ya kufunga kampeni. Mheshimiwa Rais, tafadhali sana.
Tundu Lissu. Naomba nitangaze rekodi mpya ya Tanzania. Rekodi ya Tanzania sasa inashikiliwa na Moshi. Hongereni sana. Ndugu zangu, sasa asante, nimesema nawashukuruni sana. Sasa ndugu zangu wa Moshi, sasa tukashinde uchaguzi, tuanze kujenga Tanzania mpya ya watu walio na uhuru, ya watu walio na haki, itakayoleta maendeleo ya watu wake. Sasa tukashinde uchaguzi ili tutengeneze Tanzania mpya, muungano mpya utakayoipa Zanzibar sehemu yake halali katika muungano wetu ambayo ilipokonywa tangu mwaka 64. Sasa tukashinde uchaguzi ili turudishe mamlaka ya nchi yetu kwa wananchi wake, mamlaka ya wananchi ambayo yalipokonywa tangu mwaka 62. Sasa tukashinde uchaguzi, tujenge nchi mpya ambayo watoto wetu na watoto wao na wajukuu wao watakuwa na furaha ya kusema sisi ni wananchi wa inayolinda. Tukajenge Tanzania mpya sasa. Ndugu zangu wa Moshi, miezi mitatu tangu tarehe 27 Julai niliporudi nyumbani baada ya miaka takriban mitatu ya kupona majeraha yale, katika hii miezi mitatu tangu nimetembea sana nchi hii, nimezungumza na Watanzania, nimezungumza na mamilioni ya Watanzania. Sasa ninaweza nikaripoti kwenu Moshi kwamba katika hii safari ya miezi mitatu nimeona mambo ya kutisha na ya kusikitisha sana. Nimeona Tanzania ambayo hamwezi mkaiamini msipoishuhudia. Niwaambieni, katika hii miaka mitano, ukienda kwenye jamii za wavuvi wanaozunguka ziwa Victoria lote kutoka Misenyi mpaka Shirati, ni kilio na misiba mitupu ya wavuvi waliouawa, na TANAPA. 62 ni wa Chato peke yake. Tulipokwenda Chato wiki iliyopita Jumanne, siku mbili kabla, wamezika watu 9 waliouawa wakatumbukizwa majini na TANAPA, Chato ya Magufuli. Tumesikia hadithi za kutisha za wafugaji wanaozunguka, wanaopakana na Serengeti National Park kutoka Tarime, Serengeti, Busega, Bariadi, Meatu, Itilima, Kisesa, wafugaji waliouawa kwa sababu ya kuchunga ng'ombe Serengeti National Park. Tumeona, tumeambiwa hadithi za kutisha za watu waliofilisiwa mifugo yao, ya wavuvi waliochomewa moto nyavu zao ziwa zima, ya watu ambao wameteswa ajabu. Tumesikia hadithi za kutisha za wafanyabiashara wetu walionyang'anywa mali zao, wamefilisiwa na TRA bila kosa lolote. Ndugu zangu, Ndugu zangu, tumeambiwa wafanyabiashara waliokufa kwa sababu wamefilisiwa na TRA na TAKUKURU. TRA na TAKUKURU na usalama wa taifa wanapitia kwenye mabenki, wanaangalia nani ana pesa. Wakikuta una vibilioni kadhaa, wanakufuata, wanakuambia saini hapa, tuchukue hii hela. Usipo saini, tunakufungulia kesi ya utakatishaji fedha, uozee gerezani. Tumeambiwa habari ya wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni, biashara halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania, waliofuatwa na majeshi yaliyofundishwa kupigana vita na wanajeshi wenzao wenye silaha. Wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni wamefuatwa na wanajeshi wenye bunduki, wakaambiwa toeni hela zenu zote. Zikachukuliwa zote nchi nzima, mnanipata? Zikapelekwa benki kuu, halafu wakawa wanaitwa moja moja, wanaitwa moja moja, wanaenda kuambiwa saini hapa kwamba tumekurudishia pesa zako tulizochukua. Usipo saini, kule chini chini ya ghorofa kule kuna vijana wetu wanakusubiri, utakwenda gerezani kwa kesi za utakatishaji fedha. Watu wameteswa, haijawahi kuonekana. Tanzania ya Magufuli imekuwa nchi ya utesaji mkubwa. Nimetembea nchi nzima hii, nimekwenda Kagera kwa wakulima wa kahawa. Kahawa inachukuliwa kwa nguvu, wanaambiwa tutakulipeni. Inapita mwaka wa kwanza hawajalipwa, wa pili hawajalipwa, wa tatu hawajalipwa. Tumekwenda Usukumani wanakolima pamba, wanachukuliwa pamba yao, wanaambiwa tutawalipeni. Mwaka wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu unapita. Tumekwenda Mtwara, wamepelekewa jeshi lenye bunduki kwenda kunyang'anywa korosho yao. Tumekwenda Songwe na Katavi na Rukwa wanakolima mahindi, watu wamenyang'anywa mahindi yao, wanaambiwa watalipwa. Mwaka umepita, wa pili, wa tatu hawajalipwa. Nchi hii ni msiba mkubwa kwa miaka 5 ya Tanzania ya Magufuli. Na wala sijasema hapa ya unyanyasaji wa viongozi wa kidini. Tunapozungumza hapa kwenye magereza mbalimbali nchi hii kuna mashehe zaidi ya 200 wako magereza mbalimbali. Dar es Salaam peke yake wako 170, Arusha wako 75, Mtwara wapo, Mwanza wapo. Wameshtakiwa kwa makosa ya uongo ya ugaidi, hakuna dhamana, watu wanafia magerezani, kesi hakuna zinazoendelea. Tanzania ya Magufuli, nchi ya mateso. Mnayafahamu ya wafanyabiashara waliotekwa nyara, mnafahamu ya wabunge walioumizwa, mnafahamu wabunge waliofungwa, mnafahamu watu waliofunguliwa kesi za uongo, kesi za uongo. Magereza yamejaa watu ambao hawapaswi kuwa gerezani, wahalifu, wahalifu hawa wanaotumia madaraka vibaya kunyanyasa watu wako huru mtaani, lakini watu wasiokuwa na hatia wamejaa magerezani. Tumeambiwa na mapolisi hawa kwamba ngoja, naomba tusikilizane, naomba mnisikilize tafadhali. Mwenyekiti alisema tutulie, tuambizane habari ya Tanzania. Sasa nimeletewa taarifa kwenye safari hii ya miezi 3 ya askari wetu wa polisi, miaka 5 nyongeza za mishahara hakuna. Wanajeshi wanaolinda nchi hii, askari wa JW wanaolinda nchi hii, wanaomlinda Magufuli, miaka 5 hakuna nyongeza ya mishahara. Wamepigwa mpaka posho za chakula. Walikuwa wanalipwa 10,000 miaka ya Kikwete, miaka 5 ya Magufuli wamepigwa wanalipwa 3,000 kwa siku.
hiyo imekwisha. Hiyo serikali inayodhulumu mpaka askari wabeba silaha, hiyo serikali haina kibali tena kwa mtu yeyote. Sawa sawa. Tumeambiwa, na mimi nimeambiwa, wanajeshi wa nchi hii wanaenda mafunzo, hata mapolisi wanaenda mafunzo, hakuna kupandishwa cheo. Sheria za kijeshi zinasema ukienda kwenye mafunzo ukafaulu unapandishwa cheo, lakini Magufuli hataki kuongeza watu mshahara, kwa hiyo hawapandishi vyeo. Malalamiko, kilio nchi nzima, kila mtu amepigwa, kila mtu ameumizwa. Tumezungumza na watu wa CCM, zungumza na watu wa CCM wakubwa ajabu, wanasema nyie watu wa Chadema nyie msije mkaachia, manake huyu mtu ataangamiza nchi. Sasa ndugu zangu wa Moshi, hatujaona kilio na maombolezo peke yake. Tumeona vile vile Watanzania walivyo na matumaini. Kila mahali ambako tumekwenda, na mimi nimezungumza na mamilioni ya Watanzania hii miezi mitatu. Kila mahali Watanzania wanalia, ni kweli wanalia kwa maumivu ya miaka mitano, lakini vile vile Watanzania wana matumaini kwamba mwaka huu ni mwaka wa ukombozi. Wiki ijayo ni wiki ya ukombozi. Kwa hiyo tukashinde uchaguzi wa wiki ijayo, tukamalizane na CCM, tukamalizane na CCM. Walichobaki nacho ni tume ya uchaguzi na wakurugenzi na hao watendaji wao wachache. Nchi hii sio yao tena. Wanafikiria wataiba uchaguzi. Wanafikiria hawa mapolisi waliowadhulumu kwa miaka mitano watawatumia kuiba uchaguzi. Wanafikiria wanajeshi waliowaibia kwa miaka mitano watatumia silaha zao kuwalinda madarakani wakikataliwa na wananchi. Wasahau, kwa sababu hawa wote waliopigika namna hii, wawe mapolisi wawe wanajeshi, hawatageuza silaha zao kutetea hawa ambao hawana ridhaa tena kwa Watanzania. Wanatepeta, wamekwisha. Mnamuona, mnakumbuka alivyokuwa anamuonea Lowassa mwaka ule, mara anapiga push up, mara nini. Hatujamaliza hata mwezi anapiga magoti. Itakapofika wiki ijayo atagaragara kabisa hivi kuwaomba kura, kwa sababu amegundua kwamba yeye amechukiza Watanzania. Watanzania wote wamejaa uchungu wa mateso yao ya miaka mitano, hana pa kwenda. Mnanipata? Ndio maana kila akienda siku mbili kampeni inabidi aende gereji kukarabatiwa. Akitoka kampeni siku tatu gereji kukarabatiwa. Ameshapumzika mara sita ndani ya miezi miwili ya kampeni, amepumzika mara sita. Inabidi wampepee hivi amke ndio aende kwenye kampeni. Kwisha. Kwisha kabisa. Kwa hiyo Moshi, wiki ijayo mkamalizie hii kazi. Mkamalizie hii kazi. Tukapige kura ambayo hatujawahi kupiga maisha yetu yote. Tukapige kura itakayotuweka huru, na tutakuwa huru kweli kweli. Tukapige kura itakayoturudishia haki zetu. Tukapige kura ili tuponye nchi yetu, ili tufute machozi ya kila mmoja ambaye amelia miaka hii mitano.
Tukahami kilio kikubwa ambacho Watanzania wamekipata. Nimekwenda Kimara siku moja, wakaniambia, mheshimiwa, tumezika watu wengi sana kwa sababu ya hii barabara, kwa sababu ya hii bomoa bomoa. Ni maendeleo gani hayo ambayo inabidi uwe watu